Yo, what's up people? There's Alex John Frederick, tuko kwenye VD Medias na hii ni Vibe Killers on street now. Tuko kama unavyoona filling station, mambo kama haya hapa Dzaleka kwetu, na siko peke yangu, nipo na Bonex.
Bonex.
Anyway, jitambulishe ili wakujue vizuri.
Okay. So sio tena, haitawezekana tena nijitambulishe eti kwa maana najulikana. So kwa wale wanijue pengine kwa nchi, kwa majina naitwa Bonex na mimi ni msanii wa hapa Malawi, nafanya muziki Afro Beats.
Yo, sure, kama mnavyomuona ametisha kinyama, ni Bonex Bujiriri, utamuona tu yuko sehemu mbalimbali, tukimsearch pale nini, oh, mwisho na nini, mwisho wa video najua tutamjua vizuri vipi. Karibu sana kwa ito yetu. Ya hapa ni VD Medias na hii ni Vibe Killers kama unavyoona, na asante maana umekuja na you shine bro, you shine sana, umetoka kinyama, umetoka ile mbaya sana ndugu yangu ya hapa.
Asante sana. Thank you. Oh, kawaida.
Shut up, shut up. Yo, tuko na mawili matatu ya kudiscuss with you. Unajua watu wanabidi wakujue, wakuone, ya vitu kama hivyo. Anyway, nilikuwa nataka nifahamu kwanza about safari yako ya muziki. Yeah.
Okay, safari yangu kivipi?
Yeah, yeah, of course, of course, of course.
Jinsi nilianza. Okay. Safari yangu ya muziki nilianzia muziki Burundi.
Okay.
Ya, wakati nilikuwa niko Burundi ndio kwenye nilianzia muziki, na kitu kinifanya mimi nijitume kwenye muziki, nilikuwa mimi namfuatilia sana Dogo Janja.
Dogo Janja from Tanzania, of course.
Ya, ni msanii wa Tanzania, ya from Tanzania.
Yeah.
Ndio hivyo mbao nikaendelea pole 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 pole.
Uh-huh.
Unajua muziki una changamoto nyingi sana.
Yeah.
Ya, kuna changamoto kweli. Nilifika humu Dzaleka, kiukweli nilipokelewa kwa wale wananipenda na wengine walikuwa wanipendi. Tunakuwa faa tukienda hapa kwenye mashow, unaona wanakuwa wana organize sana weekend. Yeah, tukienda hapo unakutana tunapigwa, yani kinoma noma, tunapigwa tunatupa microphone tunakwepa.
Nashutiwa.
Kitu kama na hivyo, but namshukuru Mungu kwa leo kabisa, kila kitu ipo sawa na kitu kingine nikasema kwa saa hizi na imani muziki inaanza lipa.
Yeah, of course. Nataka kumaanisha kwamba mziki wewe umejiinspire kwa Dogo Janja from Tanzania.
Yeah, kwa Dogo Janja from Tanzania.
So unaweza ukamwambiaje kwa sasa hivi wa like this?
Ah, big up sana kwa Dogo Janja kwa maana yeye ndio aliniinspire me nifanye mziki, na kama nikuja kufanya mziki ni kupitia mziki yake inaitwa Ngari Naru.
Yeah. Ngarenaro, mambo ya TZ.
Yeah, hiyo hiyo ndio hiyo hiyo kabisa.
Eh?
Asa brother Dogo Janja kabisa, mimi nampenda sana na namkubali sana na imani ipo siku hata mzee tafaa collab tu.
Yeah. Yeah, hiyo afa nambari uno.
Yeah, hiyo ni kweli.
Kweli eh?
Hiyo ni kweli.
Yeah, fresh sana. Na vipi changamoto ya mziki wako?
Changamoto ni nyingi sana. Unajua changamoto sana sana kwenye mambo ya video. Ya, unajua ya wakati tulikuwa tuyakuwa na manager, video ilikuwa inazungua sana kabisa kushoot, unaona kupata hela ilikuwa iko nguvu tena, maisha hapa Malawi si unaelewa tena.
Video. Inakuwa issue. Yeah.
But kwa saizi namshukuru Mungu. Ya, namshukuru Mungu kwa maana natumika na hela napata hela kidogo, naomba masponsor wane, mimi nataka hivi na hivi na hivi tufanye, na kuna kitu kali nataka niachie hii ngoma fulani hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Yeah.
Okay, fresh sana. Unajua focus yako ni kubwa sana kwenye mziki na umewekeza sana pale.
Ndio. Okay.
So kwa unavyoongea, anyway, congratulations kwa sababu ulipoanzia na hapa ni hatua kubwa sana.
Asante sana.
Na kingine nilikuwa nataka kufahamu hivi una kazi ngapi?
Kweli.
Project ambazo zipo mezani sasa hivi?
Kwa saizi na projects, okay. Tukizungumzia nazungumzia project yangu ya kwanza nilikuwa nataka ni shoot, ilikuwa ni muziki yangu I Do.
I Do.
Yeah, I Do sasa nilishalipa kwa director fees hela, but sema busy, nikingaliki busy na makazi nyingine, ila nikikuwa free mi naingia location na zingine ambazo zilikuwa zipo studios, unajua tena wasanii wa Dzaleka wanazingua sana.
Yeah. Yeah.
Muziki zimoja wameujisha, zingine wananisaliti, Na rekodi mziki, naandika mziki, alafu nakia kutana hiyo mziki anaenda anatoa mwingine msanii anasema wanaoeti hapa na verse yangu yote wanaimba vitu kama na vile me basi hamna shida ya nasubiri kwanza ni shoot I do.
Ah, sure.
Nikimaliza shoot I do taangalia nini nyingine next ni nini.
So unataka kudai kwamba kuna baadhi ya miziki yako ilikuwa inachukuliwa na maproducer na wanaitumia kwa watu wengine.
Yeah, ilichukuliwa kiukweli, yani niuma sana.
Imeuma sana.
Na niuma sana. Ni mziki ambao nilikuwa nimependa na tena nilikuwa nishaanzia na challenge, kwa maana niliomba producer nikamwambia nipatie basi sample mziki niende anzia challenge. Mimi nikaanzia challenge. Sasa mtu ambaye tulifanya naye collab, dogo, delete hiyo, achana kwanza na vitu kama hivyo, angalia gisi ya nani hiyo mziki yangu Tikero ya vitu kama vile, angalia mziki yetu ya Tikero haikuenda nini, tulianzia mapema mapema kuipromote, so acha kwanza na mimi niko na mziki yangu, mimi nataka kwanza ni push, kwa maana angalia Jedala isha shoot yake, ye Vaxon ana shoot yake, sasa na mie hii yangu njoo hapa, acha ni shoot, nikimaliza njoo sasa hii mimi na wewe tuachie sasa.
Yeah, akakuingizia ma virus yao.
Nikaambia hamna noma ndugu yangu, mimi kuachia vile, kumbe project ananizunguka hivi. Ya, mimi nilivuta kila kitu TikTok na mwisho alikia kanifuata, tuliongea, basi nikamwambia hana shida, njoo changamoto ya muziki ile.
Ya, vipi na baadhi ya wasanii ambao walichukua wakaingiza vocal wakachukua ule muziki wao wakautumia, unaweza kututajia majina yao?
Mbo huyo msanii itabidi simkumbuki jina, lakini ni msanii mkubwa.
Ni msanii mkubwa.
Msanii mkubwa hapa Malawi anajulikana, ila nasaulika jina yake kabisa. Nasaulika, but next interview naweza nikakumbusha nani jina lake.
Unajua ni mtu ambaye mngefanya naye project pamoja, sijui kama ndio hivyo, na baada hapo aka convince management, muziki wako ukapinduliwa na ukakuja kuangalia kwani hapa nimerubuniwa.
Yeah.
So ni mtu ambaye ni kweli unamjua.
Yeah.
Ya, na kama vile ulivyoongea kwamba mlishaonana na huyo mtu na ameshakuja kwako, ila unajua ni kitu ambacho watu wanahitaji kuona, maana tu walikitegemea kile kitu kitoke. Sasa imagine kile kitu akikutoka, wanataka usikie ule mziki kwa mwingine mtu.
Okay.
Unajua wanabidi wajue mapema, wajiandae huu mziki tunaopokea kwa nani.
Okay, samahani kidogo, nikurudishe nyuma kidogo.
Yeah.
Unajua changamoto tu yenye ilikuwa iko hapo, hii collab tulikuwa tushaitangaza hapa kwetu Dzaleka na watu walikuwa wanajua ke Bonex iko tena na collab na msanii fulani hivi, unasikia?
Yeah.
Sasa mimi kitu kiliko kinaniuma, sijue mashabiki taambiaje ama taambia nini, kwa maana nao wanasubiria, man, tunasubiria kwa maana niye mkapiga collab, ni watu wawili hivi mkapiga collab, ni mnakuwa mnaua muziki yenu hii inakuwa tunakubali vitu kama na hivyo. Sasa unakia kutana mwenzangu anageuka tena nenda anaongea na producer anaonyesha muziki, unaona, sio vitu vizuri.
Aka. So mi naona kama wapo tayari kusikia kile ambacho naweza ukawaambia kwa sasa hivi kwamba ukweli, unajua ukweli ndo ina solve kila kitu.
Ndio.
Yeah, na ukweli unaweza kukusaidia. So management yako nayo itabidi ijue ukweli, na wanaijua sote hawaijui. So mashabiki wanahitaji kusikia ule mziki ama ule mziki au kuingia kwa nini na ni nani.
Yeah.
Unajua watu wanapenda sana kujua ni ukweli, ndio kitu ambacho kinaweza kikakusolve kwa hili. So
Okay. Mimi kitu kemesa nikaambia basi kiukweli niluma na nijifili mbaya sana, na najua changamoto ilitokea ilianzia kwa producer. Hasa producer ndio mwenye alimshawishi msanii mwenzangu, tumtoe Bonex hata kama nani yake pesa yake ilikuwa kali nini hivi na hivi, mimi tumtoe, acha tutie huyu ndani, unaelewa? Alafu tena na muziki tena mimi naambia tena, alafu sorry kidogo, hello, sorry kidogo, niko kwenye interview.
yeah.
Hello, sorry kidogo, niko kwenye interview, sorry kidogo, niko kupigia. Okay. Alafu nakuwa kutana tena mwenzangu msanii naye anakubali vitu kama na hivyo. Alafu hiyo muziki ilikuwa tena ni mwanamke wangu tena tunaimbia na chorus ni jina mwanamke wangu na njoo chorus ile ile, hey, Mona Lisa ndio title ya muziki ilikuwa Fire Mona Lisa na njoo title ile muziki, yeah, njoo title yayo sasa
Mona Lisa. Oh my God. Okay. Okay. Na ni producer ambaye mnafanya naye kazi kila kipindi
njoo mwenye anarekodi muziki zangu zote zote.
zote, yuko hapa anafanyia kazi hapa hapa.
Bo, kwa sasa alikuwa afanzia hapa ila aisha toka, yeah, alamu ashama.
Anaitwa nani labda?
Ni mtaji.
Hey, unajua ni producer na producer tunabidi tumjue.
Okay, producer ni Junior Beats.
Junior Beats.
Junior Beats. DJ Mafia.
Ndo anamuita DJ Mafia.
Bo, yeah, Mafia Junior Beats unajua, yeah, ama unaweza ukamuita VD
Anyway, Na hiyo collab ulikuwa unataka kuifanya na nani?
Bo, hiyo collab ilikuwa ni collab ya mimi na Kenzo.
Kenzo Boy.
Kenzo Boy.
Ah, yote yametokea ni kwa nyinyi wawili, maelewano yalikosekana ndo ikawa kama hivyo.
Yeah, mbo lakini ya hata mtani tunaongea vizuri sasa, sijui wapi ndio kwenye alifeli me alikuwa aliongelesha nifuata akaniambia, ah, Bonex, unajua nini ndugu yangu, mimi na habari ya kuhuzunisha sana ni hivi ni hivi na hivi, unajua tena sasa siwezi taka sasa niongee mingi, yeah, unaona siwezi nikatoboa vitu vyote, yeah.
Okay. Wow. Yeah, mimi naelewa. Yeah, ni kweli, ni kweli. Of course, yeah. Unajua ni mtu ambaye unajituma kwenye industry ya muziki na you are the one who supports, unajisupport peke yako.
Eh, ndio.
Yeah, na ulianza mbali toka Burundi na mpaka sasa hivi, na hali kama hiyo kutokea ni kitu ambacho kinaleta huzuni hata kwa mashabiki zaidi sana, na wako pale waione na ile kama hit song ilikuwa kwenye favorite name ya mtu ambaye unayempenda, unayemjali.
Kweli. Ndio.
Anyway, ni lazima ikuume. Ila vitu kama hivyo ulichukuliaje zaidi sana baada ya hiyo kuchukuliwa vitu kama hivyo na mtu ambaye tayari mshawahi kufanya naye collab kwenye nyimbo moja?
Okay, unajua eiza basi wangebadilisha title ingelikuwa ni vizuri sana. Yeah, ingelikuwa ni vizuri, ila mimi sasa kwenye naona hawa jamaa wamefeli aje, yeah.
Amefeli, ameacha kila kitu.
Aje wanakosa si wabadilishe tu mziki wote. Of course wanaweza wakacha si mavesi zibaki, sasa chorus wabadilishe, wasitie tena hiyo jina.
So unataka kudai kwamba ile ngoma ya Mona Lisa ilikuwa ngoma ambayo wewe uliandika jina la ya mpenzi wako na wewe ndo ulifanya yale yote manjonji yawepo.
Ah, ngoma kali kweli kweli kweli.
I see.
Me basi ishatokea, hamna ya kufanya, ishatokea basi, njo changamoto hiyo, hiyo ndio changamoto ya muziki, unajua.
Kweli ni kweli, ni kweli. Na nataka nigusie kidogo about Kenzo. Tuna msanii Jedala pale katuambia kwamba Kenzo huwa ana boost boost sana ngoma.
Yeah.
Ya, na kuna ile ngoma ambayo ulifanya na Kenzo, I no, ile Tikero ambayo ulifanya na Kenzo, na maangalia pale kuna 41 subscribe ila kuna 1K viewers.
Yeah, I do. Tikero.
Unaweza ukatuambiaje kwenye hilo pia, maana tunamjua wazee wa kuboost, tunajua tena
Okay. Yeah. Sasa mimi naweza nikasema Kenzo aboost. Unajua Kenzo aboost.
aboost.
Zile ni viewers zake. Unajua ule bwana anapenda vitu vya kupromote sana.
Ni viewers zake.
Na kama ilitokea hiyo changamoto, unajua mimi na Kenzo wakati tulishoot hiyo muziki tulivurugana sana sana, tulivurugana yani mbaya sana.
Kweli.
Yani ningilikueleza gisi hiyo muziki ilienda, ni vitu tena vya huzuni sana.
Yeah.
Unajua ile muziki niligharamia almost ilikuwa kitu kama 4 million.
4 million Tikero.
4 million. Yeah, 4 million. Sasa mimi kitu ambacho kiliniuma wakati ya muziki sasa natoka, Kenzo aliweza ni forward link. Sasa nitumia nayo ilikuwa ni ku Telegram ndio nitumia link.
Yeah.
Sasa yeye kunitumia sasa link ilikuwaje sasa? Mimi nikataka penda nifanye nini? Nitole sasa nitoshe Telegram na mimi post ka short kangu kidogo TikTok.
Link
Sasa nikafanya mistake, muziki yote nikapost wapi? TikTok, muziki yote vya full.
TikTok. Oh my God.
Alafu sasa ndio Kenzo, ah, mwanangu hapo unafanya nini tena? Ah, nini? Unaposti muziki yote TikTok sasa wewe kweli unaona sasa vile vitu una akili ama aje? Kweli mwanangu, kuangalia video nikavuta, kuvuta. Basi Kenzo akampigia ule ya na ilikuwa ishonewa na watu wengi sana.
Ilikuwa isha shout out ya oh,
Njoo Kenzo akampigia ule mwanangu kule yule Kuremo, ni msanii wa hapa Malawi mwenye nchi. Akampigia akamwambia, bro, unajua vitu hivi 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 hivi. Akampigia Junior Beat. Ah, Junior Beat kweli ya. Sasa huyu dogo inabidi sasa tumcancel. Tumcancel. Sasa mimi kitu ambacho kiniuma hela yangu. Ya, hiyo hela.
Yeah, 4 million is almost about that.
Sasa na cha ajabu hiyo hela mimi na spend hivyo kisha hawakupost muziki. Hata Kenzo, uende hata kwenye YouTube ya Kenzo, hautakutana hiyo muziki. Hata TikTok hautakutana hiyo muziki. Basi njoo na mimi nikipandisha tu hivyo na promotion ya kufanyizia. Nikasema itajibeba. Yeah.
Okay, nachokuja kukiona hapa sasa, kwani beef yenu ilitokea kuanzia kwenye Tikero.
Tikero.
Yeah, na sababu kubwa ilikuwa baada ya wewe kupost ule wimbo Bahati mbaya, afu yeye akaconsider kile kwamba huu mziki umepostiwa makusudi.
Makusudi.
Yeah, yani yeye ni mtu ambaye ana collaboration na Junior B.
Yeah, sana.
Yeah, na anasikika sana. So ni watu ambao wachukui volume ya mziki wa mtu, pesa ya mtu, gharama ya mtu, vitu kama hivyo, right?
Ndio.
So kwa nini sasa ulijitolea ukaona kwamba nifanye naye Mona Lisa na tena Mona Lisa akakuwa kakucheat?
Basi unajua kwenye changamoto ya muziki inabidi tuwe tunaelewana eti ya unajua, ndio nilielewa. Basi ya kosa kama ilitokea, pengine ya pili haiwezi ikatokea, ila sitegemei tena collab.
Hauitegemei collab.
Sitegemei tena kama mimi na Kenzo tutafanya collab. Maana hapa basi itawakia tu tunaanza sangaliana tu ya mbali mbali tu hivi, napiga kweli hii noma noma kweli, nadaki basi napita.
Yeah, unajua wewe ni mtu ambaye umefanya sana, umefanya collab ya kwanza na Kenzo.
Na Kenzo.
Kwa hilo kuna tetezi ile ya kusema kwamba Kenzo hajui kuimba, Kenzo beat zake ndo hivyo, Kenzo ni moja mbili tatu, na yeye mwenyewe kapandisha video TikTok, tuliona sio wote hapa akisema kwamba ni kweli mimi sijui kuimba vitu kama hivyo moja mbili tatu. Wewe unazungumziaje? Maana wewe ulifanya collab naye.
Okay, unajua msanii kitu kieleza nikasema kama wewe ni msanii na kama wewe unaimba kwenye dunia hakuna mziki mbaya. Kama uliimba hiyo muziki uliipenda, maana ni muziki ya mzuri, kwa maana wewe unaipenda. Ya sasa, kwa hilo siwezi nikazungumzia eti Kenzo hivi na hivi. Mimi namkubali, anaandika vizuri, anaimba vizuri, pengine anatatiziwa tu kwenye location, wakati wa location, wakati tuko shooting ya sema hapo njoo anahitajika mtu mwenye anapaswa kumvalisha.
Yeah, anahitaji director mzuri wa ku unaweza ukamshauri.
Mtu atakumdirect Avali.
Yeah, unaweza ukamshauri kwa hilo.
Bo, mimi kiweza nikasema Kenzo boy na kuishi ndani ya mziki yako, nafanyia mziki mzuri, napenda mziki wako, lakini wakati unaenda shooting na kuomba sorry sana, naomba upate mtu ambaye atakuwa na kuvalisha hiyo tu. Yeah.
Designer like that.
Yeah, designer. Yule ambaye atampangia manguo hapo, unapaswa ukavala hivi hapo atakuwa anaua.
Anashauri.
Atakuwa na kill kweli.
Okay. Kwa hiyo imesikika. Anyway, tukitoka kwenye industry ya mziki, kuna shughuli yote unajishughulisha kama ulivyosema awali, mfanyakazi nini, watazamaji pia wanazidi kujua hilo kwa sababu unachukua time kwamba no, kuna mziki ambao kuna kitu ambacho tayari kipo mezani I do, and then unakiacha kwa sababu you have something now iko pale kwa sababu ya maendeleo mengine.
I do.
So unaionaje ukikuwa tuna compare music, previous life, time, mivutano inakuwa mingi, muda unapita mwingi kwa sababu
Kitu kingine sasa nikaongelea hapo, mimi nikakuwa staging wakati niko na perform, mimi ni msanii. Wakati niko hapa unanifanyia interview, mimi ni msanii. Wakati niko kwenye location, mimi ni msanii. Nikuwa studio, mimi ni msanii. Lakini nikikuwa kwenye kazi, bro, sijali. Mimi hapo sio msanii, mimi ni mtu kawaida. Yani hapo sitavaa star, yani sitasema eti mimi ni star, pana. Hapo ni kazi, kwa maana mimi natafuta njo pesa. Pesa.
Okay. Pesa na mziki imekuingizia kiasi gani? Like unaona unavyo compare ukikuwa kwenye mziki na ukikuwa kwenye kazi yako ya kawaida. Anyway, wapi unaona kuna hub sana ni kiuchumi zaidi na kuna kuchukua gharama zaidi pia?
Kiuchumi zaidi kwa mimi nasema kunanipa sana ni kwenye mziki, kwa maana mziki ishanifanyia vitu mingi sana. Hakuna msanii Dzaleka mwenyewe kuna vitu ambavyo mimi niko navyo, vitu vya mimi namiliki. Hakuna msanii ambaye Dzaleka mwenye anaweza kanitambulisha
ambavyo mziki umezaa.
Yaani vitu ambavyo mimi mziki yangu inanizalia. Hakuna msanii ambaye anaweza kanitambushia hivi mguu.
No.
Hakuna, serious.
Tuna Zuma Boy. Tuna Zuma Boy, tuna J Dala, eh?
Ya J Sijue.
Tuna BRN. Unaniambiaje sasa?
Sijue. Wao sasa watajua wao. Mimi nasema hivi. Vitu ambavyo mimi mziki inanipa na wanaamini najua na wao tena watakuwa mashahidi wao wasanii ndio watakuwa mashahidi.
Unaniambia Zuma Boy, J Dala wote wako mashahidi kwamba kwenye industry ya mziki Bonex ana vitu vingi ambavyo mziki tayari ushamfanyia kutushinda sisi.
kama ndio Vitu vyenye ambavyo muziki inanifanyizia ndio, lakini na imani nao watafikia.
Watafikia, bado hawajakufikia.
Hawajanifikia mimi na imani nao watafika. Yeah, siyasema eti kwanza kuvuma nini, hapana.
Wow.
Mimi muziki yangu sifanyi muziki ya Dzaleka, hapana. Nilisema mwanzo mimi sifanyi muziki ya Dzaleka. Unaelewa?
Yeah.
Lakini vitu ambavyo mimi muziki yangu inanizalia hawana nayo.
Okay, nitagusia kwenye ile kuna neno ambayo Zuma Boy ashawahi kuiongelea akisema kwamba wasanii wengi sasa hivi wanaendana na namba. Wakiona zile namba YouTube 1K subscribe zinapanda, wao ndo wanachukulia mziki. Vipi, una la kuzungumzia kuhusu hilo?
Brother, mimi kitu naweza nikasema, unajua watu wengine waache muziki.
Ah. Watu wengine waache mziki, why?
Waache muziki.
Why?
Waache muziki, unajua hela yao wanaiponda tu kwa bure. Sio kama mimi nawaongelea tu kwa nia mbaya, hapana, ama naongelea kwa nia beef. Mimi sina beef na mtu.
Yeah, of course.
Lakini mimi nasema waache muziki.
Yeah.
Kuna watu wengine hawaendeleani na masuala ya muziki, hawaendeleani.
Hawaendani na mziki. Like huyu na mziki view different.
Hawaendani. Ah, acha atafute, ya atafute kazi nyingine, achane na muziki. Yeah.
Kweli kweli. Ya, na swali yangu ya kiuzushi, tukikuwa kwenye vibe, wewe ni vibe killer ama vibe make?
Mimi niko kote brother.
Uko kote?
Yaani niko kote.
Ah.
Unajua mimi nakuwa hivi. Yaani kote kote.
Kote kote.
Ukanitupa huku naenda, ukanitupa huku naenda. Eiza mie hapa kuongee, pesa ndio tuliongee. Sio sasa eti pesa yangu nayo itaongea tu eti kwa free hivi hivi, hapana.
Ni vibe.
Eh, vibe.
Pale ni vibe ndio itaanguka.
Unajua pale ya unafika hapa kuna vibe kweli, hapa sitaangusha medali hapa. Eh.
Yeah, Ewan, asante kwa muda wako kutana na sisi VD Medias na asante kwa kuwa mahali hapa na kuitika wito wetu.
Asante sana. Nashukuru.
Anyway guys, hapa ni Ale John Frederick na hii ni VD Medias on streets tukiwa na Big Bonex.
Bonex.
Bonex kwenye VD Media bro, thank you supporting.
Bonex. Na kitu cha mwisho ningeacha kusema, nilitaka kusema before wakati ya mbele mkate.
No, be free, be free, be free.
Kwa saizi tuko na lebo inaitwa RC Music.
RC Music.
RC Music.
Yeah.
Na tutakuwa na tuko na tafutisha wasanii wadogo. Mi mwenyewe nawadumia kila kitu. RC Music wakitaka enda shooting, tuna gari za shooting zenye ziko free, gari zangu mi mwenyewe, gari zangu, muziki yangu nanipatia gari, so tuna nazo pale, kila kitu tutawahudumia, audio, video, kila kitu, na tunamvalisha msanii, so ila watatu tu, so na kuachia namba, unaweza wakati muziki ukapost hiyo video, unaweza ukaachia hata namba yangu pale.
Yeah, unaweza acha nani zako za YouTube, TikTok ili wakufuatilie na pia uache namba maana itakuwa ni rahisi zaidi.
Namba, jina ni BONEX BUJIRIRI na YouTube hivyo hivyo, Instagram kokote huko, na namba yangu ni 0992480285. Akose nikisema kwa Kifaransa 99 24 80 28 5. Asante sana.
Yo guys, tunafika mwisho kama mlivyokuwa nami na mtaendelea kuwa na VD Media au Vibe Killers guys.